Jaivah, welcome in Tanzania. To switch mode au tupite humo humo?
Thank you so much. Yeah, no problem, my brother. Anyway, yes.
English fresh.
English, fresh, fresh kabisa, fresh kabisa.
Bwana, karibu sana Tanzania.
Yeah, thank you so much, my brother.
Kwanza unajisikiaje kutua Tanzania? Hali ya hewa nyumbani Tanzania unaizungumziaje?
Ah, uzuri kwanza nilikuwa nimeimiss sana hali ya hewa nyumbani, lakini nimemiss pia kusikia wana au watu wanaongea Kiswahili, unajua.
Okay.
Sasa nilikopo kule nasikia tu oga oga and stuff like that. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kurudi nyumbani.
Okay.
Yes.
Sawa. Jaivah ni mmoja kati ya wasanii ambaye nikimzungumzia muda ambao amekaa kwenye game na nikimwangalia namna ambavyo amepenetrate sasa hivi kimataifa kama Nigeria, naona kama ametumia muda mchache sana. Yaani kama kuna watu wameshtuka pap, Jaivah yuko Nigeria. Imekuwaje hii ndugu yangu?
No. Mimi nadhani siku zote nasemaga wakati wa Mungu ukifika, nadhani wakati wa Mungu ni wakati sahihi zaidi siku zote. Na ukiacha hapo, nadhani kitu ambacho kimenisaidia zaidi is the uniqueness ya sound. Umeona, kwa sababu ngoma yangu imepenya zaidi kwa sababu ya the sound. Umeona similarities ya words, najua labda nilivyochagua aina ya maneno ya kuimba, melodies and stuff, kwa zimesababisha kuwa sio melody tu labda za kibongo ambazo zitapendwa Tanzania peke yake, lakini labda international wise zimeweza kupenya, and most especially kwenye nchi kama Nigeria, kitu ambacho mimi mwenyewe nimeenda ku experience si mchezo, yani it's the number one track out there.
Okay. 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 Okay.
Yes.
Sawa. Nikirecall kauli mbili za wasanii ambao sasa hivi wanafanya poa, mko nao pamoja kwenye list hapo.
Yeah.
Diamond anataka budget kubwa sana kupenetrate kimataifa.
Yeah.
Lakini pia Marioo anakuambia mimi kimataifa kama bado muda hivi, kama sio muda sahihi nitaendaga tu hata kama ngoma analia.
Yeah.
Najiuliza kwa Jaivah alitenga budget fulani hivi kuhakikisha na penetrate kimataifa au hii imekuwaje amejikuta huko Nigeria na KAUTAKA iko pale juu?
Okay, siwezi kusema hakuna budget yoyote kwa sababu I have a team that's working na timu ambayo inafanya kazi najituma, ipo yenyewe. Ndoto zake ni kunifanya mimi kuwa msanii wa kimataifa zaidi rather kuwa tu msanii local wa nyumbani tu, lakini nataka ni kazi yangu itanuke zaidi kwenye mataifa mengine.
Okay.
But ukiacha mambo mengine yote hayo, nadhani ni sanaa ambayo imeweza kukuza hivi vitu mpaka vimeweza kufikia huku zaidi kuliko ukiacha budgeting, ukiacha nini. Ndio maana nimekuambia mwanzo, sound ni kitu cha msingi sana, unaelewa, kwa sababu melodies na sound ambayo mimi nimekuja nayo kwenye KAUTAKA ndio kitu ambacho kimewafanya wao wachanganyikiwe zaidi, na sio KAUTAKA peke yake, Buruda pia.
Okay.
Yes, nadhani wao wamepagawa kuanzia kwenye Buruda na ule mluzi niliochapa pale mwanzoni. Yes. Kwa wao ni vitu tofauti hawajawahi kusikia, inawezekana. Kwa hiyo that's it.
Okay.
Yeah.
Mara nyingi Nigeria tukiwaangalia watu tunaona ni wasanii ambao wanashikana sana, wanabebana sana kuliko Watanzania.
Yeah. Yes.
Hatuoni collab ya baadhi ya wasanii wa Tanzania especially kwenye lebo. Yaani lebo hii na lebo hii hakuna ushirikiano kabisa.
Yeah.
Kwako Jaivah, ule ushirikiano ambao tunauzungumzia kwenye mitandao ya kijamii, Jaivah ameuona, lakini pia yeye amepewa ushirikiano ambao alikuwa ana expect ataenda kupewa Nigeria.
No, actually unajua before me going, unaona stories ambazo nimekuwa nikizisikia before, yeah, kabla sijaenda na nini kwamba Nigeria wa binafsi sana. Najua wanaweza sikutreat hivi na vile. My brother, I'm telling you, sawa eh? Kuna stories za kusikia na kuna vitu vya kujionea mwenyewe. Mimi nilienda na nilisahau kama siko nyumbani kabisa. Ukiacha swala la chakula kina pilipili sana. Nakumbuka marehemu Kanumba alisha kusema there's too much pilipili. Na ni kweli. Unaona, ukiacha nikija kwenye msosi, nikitoka nje ya msosi nasahau kabisa kama siko Bongo.
Okay.
Kwa sababu I had people ambao as soon as nimeland tu pale, wakubwa kwa wadogo, mastaa na wasio mastaa walikuwa wananishughulikia katika mambo yangu yote, utafikiri niko Bongo. Yani I never felt kwamba away from home hata kidogo. Kabisa kabisa.
Kubwa sana hiyo.
Kabisa.
Sawa. Jana nilipoona na juzi video na trend huko na DAVIDO, ikazua maswali mengi, lakini mimi nikaenda mbali zaidi nikajiuliza mbona wasanii wengi tunaona picha wakiwa na DAVIDO.
Yes. Yeah. Yeah.
Yes, sitaki kuwataja, lakini wasanii wengi sasa washapiga picha na DAVIDO.
Yeah.
Waulize kolabo hazitoki. So far Jaivah ameshapata kolabo na DAVIDO.
I won't say that's too early, lakini ukiacha mambo mengine yote naweza kuwatetea na wasanii wengine. Collabos na nini na nini, kazi kufanya kazi na wasanii wa ndani na nje Yote hiyo ni mipango ambayo watu wanajiwekea.
Okay.
Sometimes mipango sio matumizi. Kwa hiyo siwalaumu kwamba hawajapata collabo.
Okay.
Jitihada ya wao kuweza kufika na kukutana na hao watu, huwezi kujua wamezungumza nini.
Okay.
Mimi tu mwenyewe nimezungumza naye mambo mengi sana.
Wow.
Umeona, kwa sababu nilipata bahati ya kualikwa nyumbani kwake na we got time, we talked na vitu kama hivyo.
Wow.
Kwa hiyo you never know what's coming and I wouldn't wanna review anything right now, it's too early.
Okay.
Lakini my team is working on it. Mimi mwenyewe kama msanii na yeye ni msanii, we are working on it. Na Mungu atakapotujalia chochote basi tutawabariki nacho.
Okay. Okay. Vichache ambavyo umejifunza kwa DAVIDO, share na Watanzania kwa sababu nafikiri wengi wanamuona tu kwenye mitandao. Jaiva Tanzania mwenzetu amekaa naye pale. Nini ambacho umekichukua kutoka kwake?
He is very humble kwa sababu hiyo siku ambayo nimeenda nyumbani kwake ilikuwa ni pia alikuwa ana vijana fulani ambaye ameamua kuwasupport siku hiyo kuingia nao live TikTok. Umeelewa eh? Kwa hiyo yeye huwa ana tabia ya kuweza kuwasupport watu wanaokuja anytime wanapojisikia tu, kama huyu bwana ni mzuri, kama Olamide tabia yake, na DAVIDO yuko hivyo hivyo.
Yeah.
Hana yale majigambo ambayo labda sometimes tunaweza tukawa tunazungumzia.
Okay.
Yes.
Sawa. Chochote ambacho inabidi tukitegemee kwa Jaiva kwa sababu tu kaenda Nigeria kapata exposure, amerudi mwingine, kwa namna gani ambavyo Jaiva tume experience kitofauti baada tu ya kutoa Tanzania kutoka Nigeria?
Yeah. Mtegemee kuna sound sasa na za Nigeria pia ambazo zitakuwepo sasa. Mimi natarajia kuachia albamu yangu mwakani mapema kabisa, kuanzia mwezi wa kwanza tu track zitaanza kutoka, lakini mwezi huu wa 12 pia kuna track nyingine. Siwezi kuacha hivi hivi, lazima tufunge mwaka, au sio? Amen.
Sawa. Chochote cha kuambia wa Nigeria kwa sababu ndo ushatoka kule, una nini cha kuambia?
My brothers, I felt a warm welcome when I was there. Now I got back home, and I know I'm coming back there because that's my second home already. I have a place to live. I have friends to like go and chat with. I have friends to roam around with. So I'm coming back. That's my second home. Expect me anytime.
Okay.
Away, but Shine Ngoma sasa matave. Pow.
La mwisho mwisho isipokuacha na hili kwenye listi za ngoma ambazo zinafanya vizuri sasa hivi Nigeria, Jaiva upo pale tena namba 1. Umewezaje kupenetrate kufanya vizuri Nigeria hapa?
Bwana, ndio nakwambia timu yangu inafanya kazi sana. Be Extra, my label inafanya kazi sana. Mimi mwenyewe nafanya kazi sana, lakini Goma sound yake ni noma na nimejionea mimi mwenyewe. Hiyo ndo ngoma namba 1 Nigeria.
Wow.
Give it or take. Yaani ukitoka sasa hivi ukienda Nigeria, that's what you'll be taught.
Wow.
Ukifika piga hiyo ngoma popote kwa mtu yoyote, iwe askari iwe nani, hapo hapo anaomba picha.
Okay.
Amen.
Sawa. Kuna Watanzania ambao umewasikia ngoma zao zinalia hapa wanasema da, sasa wanangu nimeona ngoma zenu zinalia hapa Nigeriani yani.
Yeah, no lie, yeah. Mimi nimesikia Komasava ya Diamond Platnumz, lakini pia nimesikia na ile nyingine ya kwanza actually na Clay ile.
Na Ana Shley, okay.
Ehe, na Komasava.
Sawa, shu. Okay.
Sure, yes.
Okay.
Yes. No lie, nimezisikia hizo.
Sawa.
Yes.
Sawa. Chochote malizana na hapa Watanzania ambao so far wanasapoti sana mziki wa Jaiva since day one. Una nini cha kuambia sasa hivi especially ndo mwezi wa masikukuu, ma event kibao, lakini pia shows kibao, nini cha kuambia sasa hivi?
Bwana, mimi naomba tu tukutane kwenye mashow. Nilipamisi sana nyumbani, lakini pia support yao ilikuwa kubwa sana. Hata siku ambayo niliomba waweze kunisupport kumtag DAVIDO, Watanzania wengi walijitokeza, lakini sio tu mashabiki zangu, lakini wasanii wenzangu ambao wengine ni wakubwa kabisa. Naona kina Konde, kina Jinako, kina nani, bwana nashukuru sana kwa sababu hiyo unity ndio kitu ambacho tunakihitaji. Wangeweza kuvunga lakini hawakuvunga.
Okay.
Yes, kwa hiyo I'll forever hold that in my heart kwamba hawa watu ni watu ambao wananikubali na mimi nawakubali.
Okay.
Yes.
Shukrani sana Jaiva.
Amen.